Nazungumzia baadhi ya vituo ambavyo tunavikagua vinaonekana vina kasoro. Ukifuatilia taarifa zilizotoka kwenu na zikasababisha tukaona umuhimu wa kuvisajili, ama makao ya watoto ama hizo daycare centers ama hizo creches, yaani vituo vya kulea watoto mchana au makao ya watoto. Unakuta taarifa iko safi tu, lakini ukienda kufuatilia unakuta hali iko tofauti. Hiyo inaashiria moja, ama hakukuwa na uwajibikaji unaopaswa, ama kuna changamoto au pungufu au nakisi ya uadilifu. Kwa hiyo tufanye kazi zetu kwa uadilifu. Na la pili ambalo nataka niwaase maafisa wa ustawi wa jamii, na hii sio nyie tu, ni kote nchi nzima, ni kwamba tufanye kazi zetu kwa kutanguliza uzalendo. Tujitume. Lakini tutangulize uzalendo. Tujue kwamba kazi tunazozifanya zinaweka msingi wa ustawi wa jamii yetu. Kazi mnazozifanya ni nyeti. Usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Fuatilia vituo vya malezi kwa watoto wadogo, kuwashughulikia wenye changamoto mbalimbali, makundi maalum, wazee, watoto wenye shida mbalimbali, wagonjwa. Ni kazi muhimu. Kazi hizo zinahitaji uzalendo na kujituma na kujitolea.
Huduma za vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, na huduma hizi zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009, na huduma hizi zinaanzishwa baada ya kupata usajili kutoka kwa kamishna wa ustawi wa jamii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama ambavyo nimekuja nimekagua, nimeangalia mazingira, nimeangalia na mahitaji ya watoto wanapokuwa kwenye kituo, mahitaji bado hayajafikiwa. Mtoto anapokuwa kwenye kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, anatakiwa apate huduma za kumweza kumkuza kimwili, kiakili, kijamii, kimaadili, ili awe mtoto bora mwenye maisha bora baadaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kama ambavyo unavyojenga nyumba, unaweza kuweka msingi mzuri chini. Vivyo hivyo kwa watoto wetu hawa ambao tunawapatia huduma hizi kwenye vituo, tunawawekea msingi kwenye maisha yao ya baadaye kwa kuwapa hizo huduma zote za msingi.
Ndiyo.
Sasa kwa mazingira ya vituo hivi viwili, mahitaji hayo hatuna. Mahitaji hayo hatuna, vifaa vya kujifunzia ndani hatuna, mazingira bado hayako safi, hayako salama, hakuna sehemu ya watoto kucheza, hakuna sehemu ya watoto sheria ya mtoto.
Vifaa tunavyo.
Kamishna wa ustawi wa jamii amepewa mamlaka ya kufunga vituo vyote ambavyo haviendeshi huduma kwa mujibu wa sheria.
Viko vizuri.
Ndio maana mimi leo niko hapa namwakilisha kamishna wa ustawi wa jamii. Na zoezi hili halijafanyika Tanga tu. Tumefanya Dar es Salaam, katibu mkuu ameenda Arusha, amefanya kazi kama hii hii, na leo tumeanza Tanga, na sio kwamba itaishia leo, ni mwendelezo. Kwa hiyo leo tutafunga hivi vituo viwili ili hata umma wa Tanga ujue kwamba vituo hivi ambavyo vinaendeshwa kiholela kwa mujibu wa sheria havitakiwi.